Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kampuni hii ya Airtel kwa kazi kubwa na njema ambayo wanaifanya ya kuwasogezea huduma wananchi wetu. Lakini nimepata fursa ya kutembelea hapa ndani. Liko jambo kubwa ambalo limefanywa na wenzetu wa Airtel ambalo limenipa faraja kubwa sana. Kitendo cha Airtel kuamua kuwafikia wananchi waweze kuwa na mifumo ya kidijitali katika maisha yao. Kama unavyofahamu, dunia inabadilika na tumekuwa tukimsikia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akituambia kwamba dunia inabadilika. Kwa namna ambavyo dunia inabadilika, lazima pia na sisi wenyewe tuendane na kasi ya mabadiliko ya kidunia. Sasa eneo pekee ambalo linaonyesha kwamba dunia inabadilika ni ukuaji wa teknolojia. Tumeanza kuona teknolojia ikikua, tulikuwa na 2G, tukaenda 3G, tukaenda 4G na sasa tuna 5G. Na Airtel ni miongoni mwa champions wa 5G katika nchi yetu. Sasa jambo kubwa ambalo nimelifurahia kwa wenzetu hawa ni namna ambavyo wamekuja na ubunifu wa kutaka kila Mtanzania aweze kuwa na smartphone. Wako ambao wana uwezo wa kununua smartphone wakiwa na cash in hand, lakini wako Watanzania ambao wanatamani kuwa na smartphone lakini hawana pesa ya jumla. Sasa wenzetu wamekuja na ubunifu kwamba una uwezo wa kupata smartphone, unalilipia kiasi, baada ya hapo utakuwa unaendelea kulipia taratibu mpaka unamaliza ununuzi wako. Jambo hili limenipa faraja kubwa sana. Hongereni sana Airtel. Ninyi mnagusa maisha ya Watanzania, lakini kubwa zaidi mnaendana na speed ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutaka Tanzania hii iweze kuwa na uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali unaweza kufikiwa kama kila Mtanzania atakuwa yuko na smartphone. Sasa leo tunaona Airtel wanaishi ndoto hii ya serikali, ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kila Mtanzania awe na smartphone ili tuende kwenye uchumi wa kidijitali. Kupitia smartphone leo una uwezo wa kupata huduma zote za kiserikali. Lakini sekta ya kilimo pia tunaweza tukaona teknolojia ya kilimo pia inapatikana katika mifumo hii ya kidijitali. Unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara pia kupitia uchumi wa kidijitali, ukawa na smartphone yako ukajifunza kujua kuhusiana na bidhaa mbalimbali, bei za bidhaa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunawaona Airtel wakiwa ni sehemu sahihi ya Watanzania kuweza kuingia kwenye uchumi huu wa kidijitali na kuendana na kasi ya mabadiliko ya kidunia tulionayo hasa kwenye eneo la teknolojia. Lakini tutumie pia fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa Airtel kwa sababu wameendelea kutawanyika katika taifa letu. Nimefurahi, nimepokea taarifa hapa leo hii kwamba walau wana maduka haya ya Airtel Money yapatayo 4500. Yote hii ni ishara kwamba wanaendelea kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia wanatoa ajira kwa wananchi wengi ambao wanakwenda kuhudumia katika shops hizi. Lakini nimeona pia wana mawakala wa Airtel Money zaidi ya 250,000. Hii yote ni ishara kwamba uchumi wetu kama nchi unakuwa, lakini pia tuna ajira nyingi sana zinazalishwa kwa hawa watu ambao wana operate kwenye hizi nafasi 250,000. Na mwisho nitumie nafasi hii kuweka mkazo kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu wote. Leo hii yawezekana wengi walikuwa hawajui. Ukiiona Airtel, mtu anaweza akafikiria kwamba nani ni mmiliki wa Airtel. Lakini nimesomewa taarifa hapa kwamba Airtel inamilikiwa na Watanzania kwa asilimia 49. Kwa hiyo ukitumia Airtel, maana yake umetumia kilicho cha kwako. Unaongeza pia mapato ya serikali yetu. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu kuendelea kutumia huduma hizi za Airtel ili kwa pamoja tuitendee haki asilimia 49 ambayo sisi kama serikali tuna share katika kampuni hii.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha watoa huduma hawa wa Airtel na huduma zao zote ambazo nimepita hapa nimezikagua. Kimsingi nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa kuleta huduma hii katika jimbo langu la Mbagala, na kama mnavyojua Mbagala ni miongoni mwa majimbo ambayo yanaongoza kuwa na wananchi wengi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa kitendo cha kuwasogezea huduma karibu, mtakuwa mmetuheshimisha sana. Lakini la pili, huduma mnazotoa. Nimefika hapa nimeona sasa watu wa Mbagala tunaenda kumiliki simu za mkononi, tunaita simu janja, wengine tunasema simu za kupangusa. Na simu za kupangusa ndio zinaenda kutupa habari mbalimbali. Habari njema, Airtel imekuja na utaratibu wa kutukopesha. Ukiwa na shilingi 65,000, 70,000, inategemea na ukubwa wa simu unaoitaka, unapewa simu ya kupangusa na unapewa mwaka mzima wa kulipa simu hiyo. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana kwa kutuletea huduma hii. Naamini wananchi wengi wa Mbagala watatumia wiki hii ya Airtel kuja kujipatia huduma za simu janja, simu za kupangusa, ili na sisi watu wa Mbagala tuendelee kupata mawasiliano kama ambavyo Serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inavyosisitiza swala zima la teknolojia, na Airtel mmekuja kwa vitendo, kwa maana mmeshuka kwa wananchi kuhakikisha teknolojia hii inawafikia wananchi kwa ujumla.
Kampuni ya Airtel Tanzania, ningependa kuambia Watanzania ni kampuni ambayo hata wao wana hisa zao kwa 49%. Hii kampuni inathamini wateja wetu, na ndio maana mahali hapa unaweza ukajiuliza kwa nini tumeacha huko kote tumekuja kuzindulia Zakhem Mbagala mahali hapa. Tumezindulia hapa kwa sababu tunathamini wateja wetu, wana kazi zao, wana biashara zao mahali hapa, hawawezi kutufikia kule kwa maduka yetu. Kwa hiyo kama team service ambayo ni kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya huduma kwa wateja, sisi ndio tunawafuata wateja kwenda kuwapa huduma bora. Huduma hizi zipo mpaka huduma za mteja kuweza kujihudumia yeye mwenyewe kwa kutumia simu yake kiganjani, anapotaka kujirudishia miamala yake aliyokosea Airtel kwenda Airtel, anapotaka kupata pini ya PUK ana uwezo wa kujirudishia, anapotaka pia kupata luku tokeni yake ambayo hajaipata anaweza akaipata pia. Lakini sambamba na hilo, kama tunavyojua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka ari kubwa sana kila Mtanzania aweze kuwa na simu kwenda sambamba na mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo kampuni hii ya Airtel Tanzania imeweka mkakati mbadala wa kuwa na simu ambazo Mtanzania hata wa hali ya chini leo hii anaweza kuchukua simu yake kwa 70,000 na akaanza kulipia salio la malipo yake kwa siku, kwa wiki na hata kwa mwezi. Yote hii ni jitihada kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaenda na sambamba na mfumo wa kidijitali.
Naitwa Emmanuel Philemon Gikaro. Nimefika hapa kwenye duka la Airtel hapa Mbagala Zakhem. Kiukweli mimi nimefurahisha sana na huduma ambazo zimetolewa hapa. Na wito wangu, sijaona mapungufu yoyote kwa kweli toka nimefika hapa, ila wito wangu ni kwamba huduma ziendelee kuimarishwa hivi hivi. Mimi kama mteja nimeenjoy wiki ya huduma kwa wateja Airtel, mimi nakubali sana Airtel.
Kwa majina naitwa Eliza Peter, natokea Mbagala rangi tatu. Sio mara ya kwanza au sio kwamba ndo mgeni kutumia Airtel, iwe ni vocha, internet zao na kasi sasa hivi ni 4G. Tunashukuru, lakini tunaomba pia turudishie vocha ya 200. Maana kiukweli tuliipenda. Tuliipenda, tulielewa. Sio kwamba wote kuna muda unaweza kuwa uko busy, una mambo mengi, unaamua mtu unamwagiza vocha ya 200 na unapata. Lakini sasa hivi naona imekuwa adimu. Kingine pia wengine waige, kwa sababu unaambiwa kama unamiliki 105,000 unapata simu au 108,000 na nakuwa hewani kwa kutumia mitandao ya kijamii. Sio mbaya. Nashukuru na nawapa big up kama 5G yenyewe. Asanteni.